Muone au? Ona sasa walivyonichafulia pochi yangu.
Samahani, ni bahati mbaya.
Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Shikamoo madam.
Marahaba. Anaendeleaje?
Anaendelea vizuri na ndio maana amepata nguvu ya kurudi nyumbani.
Okay. Vizuri. Basi karibu nyumbani.
Asante.
Pita ukae.
Hapana, acha mimi niende jikoni.
Kwa nini?
Ilibaki kidogo sana unisababishie matatizo makubwa.
Kwani kuna kosa mtoto kuja kumwona babake?
Naelewa, lakini ofisini pale sio mahali sahihi. Kuna watu wengi wananifahamu. Ukija ghafla mambo yanaweza karibika. Sasa
Basi samahani, sikujua kama utakasirika namna hii.
Sijakasirika. Ngoja mimi nikakudrop kwako, maana natakiwa nirudi nyumbani, kuna kikao.
Sandra, maliza kupika hii mboga, alafu utaandaa chakula sebuleni.
Tu umekaa kabisa umerelax unaangalia TV. Wakati wenzako hapo huko wanahangaika na jiko. Eh?
Kwani mama, ni lazima wote tukagandamane huko jikoni jamani?
We mtoto, taratibu. Hii ni familia kubwa. Inatakiwa chakula kiandaliwe mapema. Ai, hata kama wewe haupiki, japo ungeenda kuwasaidia kuosha vyombo na kuandaa chakula mezani. Yaani unakaa kabisa una relax. Eh?
Hivi kwa nini hutaki kuniona mimi nikiwa nimestarehe? Eh? Yaani leo inakuwa inakuumaga kweli yani.
Hizo starehe hizo, mwambie mume wako mkajenge nyumba yenu huko, alafu mpeleke uvivu wenu kule. Hii ni nyumba yangu. Sandra.
Abe,
Hakuna mtu anagonga. Karibu baba.
Asante.
Karibu kae.
Habari za hapa?
Salama. Habari za wote kaka.
Huko ni kwema tu. Na Winnie yuko wapi?
Sandra.
Abe,
nitie Winnie juu.
Ingia. Unataka nini?
Mama ameniagiza, unaitwa chini, babako amekuja.
Babangu mimi?
Mimi sinaweza kuondoka.
Baba.
Oh. Winnie.
Baba.
Are you okay?
Yes, Daddy.
Hivyo unavyoniona hivi, natoka safarini South Africa. Na break yangu ya kwanza ni kuja hapa kukuona wewe my daughter.
Jamani baba, asante.
Nimefurahi sana kukuona mwanangu.
Mimi pia nimefurahi sana baba yangu.
Jamani, baba na mwana. Naombeni niwaache kidogo, nipo ndani.
Karibu sana. Una changamoto gani Winnie?
Sina baba. Unajua ningekuwa na changamoto yoyote tayari ningeshakwambia.
Oh, sawa. Na nimekuletea zawadi yako kutoka South Africa.
Zawadi baba?
Yeah, ipo kwenye gari.
Mzee.
Adrian, Winnie ni mwanangu wa pekee na ndio roho yangu. Kwa hiyo take care.
Yes. Oh my God. Yes, Mr. Jacob.
Ndio.
Kama ulivyosema, ile proposal imeniletea heshima kubwa sana, na kwa sasa nakuamini.
Nyie mnanielewa vibaya tu. Mimi naitakia mema kampuni na nipo tayari kuisaidia ifike mbali.
Basi sawa, mimi nitajaribu kuzungumza naye, naamini mwisho wa siku atakubali tu.
Tatizo ni kaka yako, bado anazingua kusaini ule mkataba.
Anyway, nimeshafika nyumbani, nafikiri tutaongea vizuri baadaye.
Hilo litakuwa ni jambo zuri sana.
Okay, sawa.
Ulichokiona leo ofisini sivyo kama unavyofikiria.
Sawa.
Nimekwambia tu maana najua ushaanza kunihisi vibaya.
Nimekuelewa, usijali.
Talala hapa sebleni. Hii ni hisani yangu kwa usiku wa leo.
Sawa, lakini nilijua nitalala nawe chumbani.
Ha? Chumbani?
Kwani unataka tulale chumba kimoja eh? Unadhani wewe unaweza kuwa mwanamke wangu? Kwa kweli ni fala. Nitalala hapa.
Kula, my wife.
Leo nimesikia umefanya vizuri sana leo kwenye kikao cha kampuni. Hongera.
Nilijitahidi tu mama.
Sio kwamba umejitahidi tu, umefanya vizuri mpaka wajumbe wamesema wamependa sana proposal yako.
Nilijua tu mume wangu, ni lazima ufanye vizuri.
Adrian, hata hii nimesikia umempongeza mdogo wako baada ya kufanya vizuri. Good.
Ndiyo mama, alitoa wazo zuri sana.
Wanangu, mkiendelea hivyo hivyo basi mtafanya vizuri sana na mtapeleka kampuni mbele zaidi.
Safi sana.
Asante baba, tutaendelea kujifunza.
Shukrani, hongereni sana.
Wife.
Asante.
Vipi maendeleo?
Haikuwa rahisi kama tulivyodhani. Nimejaribu kila namna, lakini Adrian anaonekana sio mtu wa wanawake.
Hakuna mwanaume asiyekuwa na udhaifu.
Inawezekana, lakini kwa Adrian ni tofauti. Hata leo nimejaribu, lakini hakunizingatia kabisa. Ni kama najizalilisha. Pia naogopa isije kuwa mimi ndo sababu ya ndoa yake kuvunjika.
Naomba unisikilize. Hii ni mission. Haupaswi kuwa na huruma wala kukata tamaa.
Nimechoka, siwezi kuendelea tena na hii kazi.
Hata kama umechoka, lakini kumbuka kitu kimoja. Hatima yako ipo mikononi mwangu. Utachagua wewe uendelee au uishie hapo. Sasa basi, utachagua wewe, ni posti zile video
Au uendelee na kazi yangu?
Huelewi jinsi ninavyojutia kukufahamu.
Mr. Jacob. Dog.
Mr. Perfect. Angalau leo kidogo umekubali kuwa mimi ni nani. Anyway, usinione kama mpinzani wako. Nimekuja hapa kama CEO mwenzako. Nataka nikushauri kitu. Tusaini ule mkataba wa Mr. Jacob. Ni fursa kubwa sana kwenye kampuni yetu. Utanishukuru.
Nilijua Mr. Jacob yuko nyuma ya haya yote. Na hata ile proposal hukuandika wewe. Eh? Alikuandikia Mr. Jacob.
Unataka kumaanisha nini?
Rio, unatamani sana kuonesha uwezo wako. Lakini ukweli ni kwamba wewe unatembea chini ya kivuli cha mtu mwingine.